Amri ya mkuu wa shule, Kelvin na Neema walilazimika kuwa wabunifu ili wasivunje sheria, lakini wabaki karibu. Walianza kutumia lugha ya ishara ambayo wao tu walielewa. Kwenye paredi ya asubuhi, Kelvin akigusa bega lake la kulia, ilimaanisha nimekusoma na niko sawa. Neema naye akirekebisha utandio wake wa shule mara mbili, ilimaanisha nakupenda na nakutakia siku njema. Hata ndani ya darsa walitumia vitabu vya maktaba ambavyo vilikuwa na namba maalum za kurasa zilizopigiwa mstari. Ikiwa Kelvin atapigia mstari namba ya swali kwenye kitabu, hiyo ilikuwa ishara ya saa ambayo angepita karibu na dirisha la darasa la Neema ili waweze kutazamana kwa sekunde chache tu. Licha ya vizuizi, kiu ya elimu na hamu ya kuonana iliwapelekea kukiuka baadhi ya sheria za bwenini. Kelvin alianza kutumia muda wa usiku, saa 8 kamili, kusoma karibu na tanki la maji ambalo lilikuwa katikati ya bweni la wavulana na wasichana. Kwa upande wake, Neema alikuwa akijisogeza upande wa dirisha la bweni lake linalotazama tanki hilo. Walikuwa wakitumia tochi ndogo kutoa ishara za mwanga, Morse code, walizojifunza kwenye somo la fizikia. Mwanga mmoja mrefu ulimaanisha nimemaliza mada ya leo, na mwanga miwili mifupi ulimaanisha lala salama mpenzi. Mawasiliano haya ya siri yaliwapa nguvu ya kuendelea na safari yao ya masomo katikati ya upweke. Kadiri mtihani wa taifa wa kidato cha sita ulivyokuwa unakaribia, msongo wa mawazo ulianza kuwatafuna. Kelvin alipoteza uzito kwa sababu ya kukesha na kufikiria mustakabali wao. Neema naye alianza kuugua mara kwa mara kutokana na hofu ya kile kitakachotokea baada ya shule. Je, wataendelea kuwa pamoja? Je, watachaguliwa chuo kimoja? Siku moja Neema alianguka darasani kutokana na uchovu. Kelvin aliposikia habari hiyo, alishindwa kujizuia na kukimbia kuelekea zahanati ya shule, akisahau masharti ya mkuu wa shule. Alimkuta Neema akiwa amelala dhaifu, na kwa mara ya kwanza baada ya miezi kadhaa walishikana mikono. Lazima tufike mwisho, Neema. Usikate tamaa sasa, Kelvin alinong'ona. Siku chache kabla ya kuanza kwa mitihani ya vitendo, practicals, Kelvin na Neema walifanikiwa kukutana kwa siri ndani ya maabara ya kemia wakati wa maandalizi ya vifaa. Ilikuwa ni dakika 5 tu za thamani. Huu ndio wakati wetu wa mwisho wa kuthibitisha ulimwengu kuwa hatukukosea, Kelvin alisema huku akimkazia macho Neema. Walikubaliana kuwa baada ya mtihani wa mwisho watakutana kwenye lango kuu la shule wakiwa na vyeti vyao vya kumaliza shule. Waliahidiana kuwa bila kujali matokeo, upendo wao hautakufa. Walibadilishana kalamu za bahati, lucky pens, ambazo walipanga kuzitumia kwenye mtihani wa mwisho kama ishara ya ushirikiano wao uliodumu kwa miaka 2. Mtihani wa taifa ulianza kwa kishindo. Shule nzima ilijaa ukimya na harufu ya wino na karatasi ilitawala kila kona. Kelvin alikuwa akifanya mitihani yake kwa umakini mkubwa, kila swali akiliona kama hatua kuelekea uhuru wake na Neema.
Neema naye alikuwa akipangua maswali ya biolojia na kemia kwa ujasiri ambao hakuwahi kuwa nao awali. Kila walipomaliza somo moja, walitazamana kwa mbali wakati wakitoka kwenye chumba cha mtihani, tabasamu dogo likiashiria kuwa mambo ni mazuri. Siku ya mwisho ya mtihani ilipofika, kipyenga cha mwisho kililia. Wanafunzi walianza kushangilia na kurusha kofia zao hewani. Kelvin na Neema katikati ya umati, macho yao yalikutana. Safari ya shule ilikuwa imekwisha, sasa safari ya maisha ilikuwa inaanza.